Najua wengi mnaifahamu hii microphone na wengi mnayo. Kwanza ni microphone ambayo ni rahisi sana kutumia. Hii ya kwangu ni ya iPhone na Type C. Kwa hiyo tunaenda kui-unbox ikiwa bado mpya kabisa, na baada ya kui-unbox nitakuonyesha. Okay, hivi ndivyo inavyokuwa inapokuwa mpya. Kwa unavyonunua hakikisha ipo hivi, ina hii receiver, ina hii OTG ya iPhone na ina hizi chaji pia, ina hizi wireless microphone mbili tu. Hii ni instruction book, kitabu cha maelekezo unakipata pamoja. Kwa hiyo tuanze jinsi ya kutumia kwenye simu za Android ambazo ni Type C. Ehe, hii hapa ni Infinix. Kwa hiyo sasa hiyo receiver unaichomeka hapo kwenye sehemu ya kuchaji. Kwa hiyo kwa simu za Android zitakuletea sio OTG, kwa hiyo utabonyeza hapo kisha utaclick hapo palipoandikwa OTG, utababonyeza ili sasa utakuwa umeshai connect moja kwa moja. Na hii wireless microphone haina mambo mengi. Ehe, kwa hiyo unabonyeza nyuma hapo hapo inakuwa imewaka. Kwa hiyo inakuwa tayari kwa matumizi. Umeona eh? Na kuna kitaa chekundu ambacho kitaa cha kijani ambacho kinawaka. Kitaa cha kijani kikiwaka kwenye hiyo receiver na kwenye microphone pia lazima iwake kama unavyoweza kuiona hapo. Kwa hiyo tunahamia kwenye iPhone. Sasa hii hapa kwa kutumia iPhone ni rahisi sana. Unachukua hiyo hapo receiver, unachukua na hiyo iOS, hiyo OTG ya iPhone, kisha unaichomeka. Hii hapo OTG na hii hapo ni receiver, unachomeka. Baada ya kuchomeka sasa unaweka pia sehemu ya kwenye chaji. Kwa hiyo hii ya iPhone inakuwa haina mambo mengi sana, hapana. Yaani ukishachomeka tu unawasha na hiyo micro mic hapo nyuma. Ehe, unaibonyeza hapo kama sekunde 3 hivi inakuwa imewaka. Kwa hiyo huku ikiwaka kijani na hapo kwenye receiver hapo kuna kidoti. Ikishawaka kijani pia, kwa hiyo inamaanisha kwamba zipo connected. Kumbuka hii wireless microphone haitumii Bluetooth. Kwa hiyo ukiiweka tu kwenye video au kwenye nini chochote kile, utasikia tu sauti inaimba, au ukiongea vizuri inaongea vizuri sana. Kwa mimi hapo nilianza kwa kurekodi kwenye sehemu ya kurekodia sauti. Ukirekodia sauti unaona kabisa inakuwa connected. Yes. Kwa hiyo guys, kama bado huja subscribe, kindly subscribe, halafu niambie kama umeshindwa kutumia, nitakusaidia hapo chini kwenye comment. Till next time, bye.